E bwana, kwa majina naitwa TX Worldwide au unaweza kuniita Street Boy. E bwana, leo kwenye The Street tuko na mtu hatari sana, mtu supavu, mtu mwenye jina lake mjini, au sio? Anaitwa H.MOO au Maskini Chumvi. Kama ukiwa mhubiri au msikilizaji mkubwa wa Rufiji FM, lazima sauti zake haziwezi kutoka masikioni mwako. E bwana, leo tutapiga stori na Maskini Chumvi au H.MOO mbili tatu za kuhusiana na maisha yake na mambo mengi mengi tu ambayo yanahusiana na kwenye jamii yetu na street yetu. Usisahau kwa H.MOO pia ni mwenyekiti bwana. E bwana, mwenyekiti nakwaje?
Kama kawa, kama kawa.
Unyama fresh au sio?
Ya unyama sana ndugu yangu, unyama sana bwana ya.
E bwana, mbona drip fulani hivi umepoa kiofsa ofsa fulani hivi?
Unajua maisha sikujichanganya, yani afu tunatakiwa tubadilike badilike.
Eh,
Kwa hiyo kuna wakati tukiwa ki entertainment zaidi lazima tunakuwa ki entertainment zaidi, lakini tukiwa katika majukumu ya mtaani au niseme majukumu ya kiserikali, basi tunakuwa kiheshima zaidi, ili mradi tuweze kusaidia jamii na kuihudumia jamii kama kawaida.
eh, ndio. Maskini Chumvi, kwanza mimi kitambo, muda mrefu sana na kujua na kufahamu, ulikuwa ni msanii wa rapa pamoja na kuimba muziki yetu ya Bongo Flava. Ilikuwaje mpaka ukatoka kwenye sanaa ya muziki na kuhamia kwenye upresenter moja kwa moja?
Unajua swali zuri.
Mm.
Kwanza nikwambia au niwathibitishie watazamaji kwamba H.MOO kama H.MOO Maskini Chumvi, unaweza kuniita Superboy Comrade Mshamba, unaweza kuniita Fuku Fuku hivyo, yani kutokana na maeneo ambayo nipo natumia.
Mm. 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 Mm.
Yani mimi majina yangu kwa kama mengi, lakini wingi wake kutokana na sehemu ambazo ninazokuwa ndizo ninazotumia.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikiwa katika kwa mfano kipindi cha Raha za Pwani, kuna segment lazima nitakuwa Fukufuku, si umenielewa?
Mm. Mm. Mm.
Lakini nikiwa katika kipindi cha vijana hapo nakuwa Maskini Chumvi, umeelewa eh?
Ndio. Mm. Mm.
Nikiwa katika kipindi cha michezo hapo nitakuwa H.MOO, umeelewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anabadilika badilika kutokana na aina ambayo nilipo. Lakini umegusia swala zima la sanaa. Ya sanaa, mimi nimefanya sanaa, tena nimefanya sanaa nikiwa mdogo mpaka tunakuwa, kwa maana tukiwa shule ya msingi, sekondari mpaka tunafika hapa tulipo.
Ndio. Mm. Mm.
Lakini bado sijaacha sanaa kwa sababu sanaa na utangazaji ni vitu ambavyo ni familia ya utangazaji. Kwa hiyo wakati watu, kwanza watu lazima wajue kwamba mimi sio tu kuimba, mimi nimeanza kuigiza kabla ya kuimba.
Sawa sawa. Mm.
Si umenielewa?
Mm. Ndio.
2005 ndio nimeingia katika uigizaji. Wakati huo nilikuwa tunapenda music, ila sijaanza kuandika nyimbo, sijaanza kutafuta melody, sijaanza yani hivyo, yani sijaanza.
Mm.
Kwa hiyo nikaanza kuigiza. Kwa hiyo wakati naigiza kuna vitu vilinipa kujiamini.
Mm.
Unajua katika kuigiza sanaa ina nguzo, sanaa ina hisia, sanaa ina mambo mengi. Sanaa ni umbo lililosanifiwa likasanifika. Si umeelewa?
Ndio.
Sanaa ni package ya mambo mengi sana. Kwa hiyo Ya imejaa vitu vingi ndani yake.
Imejaa vitu vingi ndani yake. Mm.
Sasa moja ya kitu ambacho mimi namshukuru Mungu kwamba niliweza kupita Bagamoyo katika chuo cha sanaa. Niliweza kupita pale, niliweza kufika pale kwamba nimekaa pale, nimeishi mule, nimejifunza vitu pale kama miezi mitatu.
Kisuba. Ndio.
Nikatoka pale. Wakati natoka pale tayari na experience ya vitu fulani.
Mm.
Kwa hiyo nilipotoka pale nikaanza kuwa MC. Nilipotoka tu pale nikaanza kuwa MC.
Mm.
Na MC wangu nilikuwa nafanya MC sio kwamba tu MC labda shughuli fulani, wa jambo lolote ambalo nalitaka mimi nimo.
Mm. Yaani umekamilika, iwe makanisani, iwe msikitini, iwe kwenye sherehe za kindada, za kina mama na kila sehemu.
Nimekamilika mimi nimo. Ya. Na kitu ambacho kilikuja kunipa nguvu wakati tuko pale, tulikuwa tunajifunza kusoma taarifa za habari, tunajifunza kupresenti, yani unajifunza vitu vingi, tunajifunza kupiga mavyombo, tunajifunza vitu vingi.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa nimeichukua nimeiweka katika sehemu ya maisha yangu kwamba kama silaha.
Mm.
Na hii ndio niwaambie vijana wenzangu kwamba sehemu yoyote unapopata fursa, jaribu kuitumia ile fursa kuweka kama adhina, kesho itakusaidia.
Mm. Mm. Sawa.
Hichi nasema hivi kwa sababu mimi nimekutana nacho.
Mm.
Baada ya pale mimi nikaendelea na habari zangu za sanaa ya kuigiza kweli, nikacheza cheza baadhi ya movie na nini, lakini baadaye nikaona ni kuimba kama ndo mzuka sana.
Mm. Ndio.
Si umeelewa? Nikaingia kweli kwenye uimbaji na tukafanya vizuri na tukatisha baadhi ya ngoma ngoma fulani tukiwa na kundi zima la wajukuu kempu, tukaja wajukuu Masharo, umeelewa?
Mm. Ndio. Ndio. Na wapo wapi wale wana ambao ulikuwa nao kipindi kile?
Maisha wana wapo.
Nazungumzia wajukuu Mashalo, maana walitikisa sana kipindi fulani hivi Rufiji hivi. Wewe ukija huwezi kuongelea Sanaa ukawaacha wajukuu Masharo. Nazungumzia hapo akina Doni au sio bwana, akina Jabili Jongo, yani watu fulani hivi imekuwaje na wana wako wapi wale? Mbona wana siku hizi hatuwaoni?
Wana wapo isipokuwa maisha. Unajua maisha sometime yako hivi. Kuna mshikaji wako ambao mmekuwa uko naye tangu utoto, unakuja kuachana naye huku juu, sio kwa kugombana, sio kwa ugomvi, ila maisha yanakulazimisha ukutane na washikaji wengine ambao ndio ile da mchizi wangu, lakini tumekutana ukubwani.
Ndio. Mipangilio ya maisha.
Ila kuna mchizi wangu tulikutana utotoni, kwa maana tulisoma wote vidudu msingi hadi sekondari.
Ndio.
Lakini baada ya sekondari mchizi nikamwacha. Umeelewa? Otherwise yeye labda alifaulu mimi nikafeli, au yeye alifeli mimi nikafaulu, au wote mkafeli, lakini tukiingia mtaani kuna elimu nyingine. Si umeelewa?
Elimu ya mtaa.
Mmefeli shule, lakini ukiingia mtaani kuna elimu nyingine. Hata kama utafaulu shule, ukiingia mtaani kuna elimu nyingine.
Ndio.
Sasa hiyo elimu ya mtaani ndio inatuachanisha.
Sawa sawa.
Ila ni wana ambao tunapigiana simu, tunapiga story, mwanangu Jongo tunawasiliana, tunapiga story, otherwise Doni, alikadhalika Bachu, wapo wanaendelea na harakati zingine.
Na ilikuwaje mpaka moja kwa moja ukaingia kwenye kituo cha utangazaji cha Rufiji FM? Mwanzo wako ulikuwaje?
Hapo sasa ndo yani ni vile ambavyo baada ya harakati nyingi, na mimi nikasema ngoja kwanza nitandike daluga kidogo na niweke sawa, mimi muziki sijaacha. Hauwezi amini sasa hivi wapo madogo nawaandikia muziki na wanatoa ngoma na ngoma zao zinahiti, zinafanya vizuri. Lakini mimi mwenyewe pia nina ngoma nyingi ambazo sasa hivi nimezitengeneza, ila sijaanza kuzirekodi kutokana na majukumu yanaongezeka.
Ndio.
Yaani shida ni majukumu, kujigawanya ni shida. Wewe mwenyewe umeona mama umeanza kunitafuta tangu majuzi, lakini tumekuja kuonana leo ndo tumepata nafasi ya kuweza kufanyaje kuongea, sio kwa dharau ila kwa heshima, kwa sababu naye pia unaelewa mchakato wa mambo jinsi unavyoenda.
Muda unakuwa mchache, mambo mengi.
Kwa hiyo kutokana na harakati za mambo mengi yamekuwa mengi, kwa hiyo nimeona tu bora ni drop niwe nawasaidia vijana kuwapa njia namna gani wanaweza wakafika malengo, badala yake mimi kupambana nao kupapatikia humo humo, hapana. Lakini ngoma zipo na nimezitengeneza zipo, lakini sijafikiria bado kwenda kuzirekodi na kuziachia, ila kama muda utafika fanya hivyo nitafanya hivyo. Sasa baada ya ku drop nikawa naendelea na habari zangu za UMC na mambo mengine.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hapo ndo alipo kuna mshikaji wangu mmoja akaniambia, oya, mbona wewe kama una kitu? Nikamwambia kitu kipi?
Ndio.
Je, mwanangu wewe kuangalia hivi. Yaani mwanangu wewe ni wewe ukipewa media, wewe ukipewa kipindi wewe unatangaza kabisa. Nikamwambia ah, mimi sijafikiria hivyo vitu. Unaelewa, sijafikiria hivyo vitu. Akaniambia hamna. Twenzetu kuna mtu kaonana naye. Basi poa. Kaenda kule nikaonana naye mtu fulani. Tukaongea, akaniambia basi sikiliza. Hapa sasa hivi ndio radio kipindi hiko Rufiji sasa imetoka kufunguliwa kama ina wiki, yaani ina kama wiki tu.
Naanza anza mwanzoni.
Umeelewa, baada ya ufunguzi na kama wiki. Kweli nikaenda nikaonana naye, akanisikiliza, akaniambia mwanangu, je, wewe kweli una kitu? Sasa kama una kitu kesho njoo. Poa. Nilivyoenda kesho yake tukafanywa interview fulani, tulikuwa kama sita hivi. Tukafanywa interview. Mimi nilipasua moja kwa moja.
Ndio.
Unaelewa? Moja kwa moja nilipasua. Na ile yote nilipasua kwa sababu unakumbuka nyuma nimekwambia maisha tujifunze kuwa na adhina. Yaani tuwe na zile package katika maisha yetu, kuna vitu uwe navyo. Yaani sasa leo hii unatakiwa uwe na kitambulisho cha NIDA, unatakiwa uwe na passport hata kama huna lengo la kusafiri.
Lakini unatakiwa uwe na
Hiyo inakuwa muda, yani muda humsubiri mjinga. Kwa hiyo unatakiwa unapoambiwa tu ni pale pale unachukua hatua.
sawa sawa.
Kwa hiyo mimi kwa kuwa tayari nilishakuwa na package yangu na nilishakuwa na idea hivyo vitu, kweli nikaingia na nikakabidhiwa kipindi.
Ndio.
Yaani ni ngumu unafika kwenye radio unakabidhiwa kipindi moja kwa moja. Sio, umeelewa? Lakini mimi nilikabidhiwa kipindi moja kwa moja, nikawa nafanya kipindi cha michezo na burudani, kafanya fanya, baadaye nikabadilishia nikafanya kipindi cha raha za pwani, ndio ambacho kipindi ambacho mpaka kesho kutwa bado kinanipa heshima. Na mpaka raha za pwani, na mpaka kesho kutwa, yani yeyote atakayekaa pale anaonekana kama hajui, lakini sio kama hawajui, wanajua, ila isipokuwa ni vile ambavyo mimi kile kipindi nimekilea na nimekitunza mpaka kufikia pale.
Raha za pwani. Na unapitia changamoto gani kwenye kazi yako hii ya upresenter kutokana na jamii na watu fulani, baadhi ya watu? Yaani kuna changamoto ipi ambacho inakukata sana na kuumiza sana?
Unajua kufanya kazi nyumbani ni shida. Umeelewa? Hakuna kitu kigumu kama kufanya kazi nyumbani. Na ndio maana hapa sasa nimeelewa kitu, kwa nini serikali leo hii ukiwewe kwa mfano leo umeenda kusoma upolisi, hauwezi ukaletwa sehemu unayotokea. Sio, umeelewa? Leo hii mwalimu ni ngumu sana, wengi sana unaona, ndio japo wengine wanaomba, lakini wachache sana kuona anakaa sehemu ambapo wanafanyaje walipotokea.
Alipozaliwa.
Kwa sababu gani?
Kuna baadhi ya vitu fulani, kuna respect fulani utakuwa unazikosa. Watu watakuchukulia kawaida kwa sababu wengine pengine wanashacheza na wewe utotoni. Wengine pengine wanajua maisha yako ya nyuma. Umeelewa? Kwa hiyo hawajui kwamba nyakati zinabadilika. Wakati unakuwa, unawezekana ulikuwa na mambo fulani hivi kipindi unakuwa.
Ndio.
Labda ulikuwa mtundu sana, ulikuwa mgomvi sana, lakini sasa hivi umekuwa TX mwingine kwa sababu tayari ushakuwa. Umeelewa? Kwa hiyo mtu asikukalili au asikuadhibu kutokana na mambo yako ulikuwa unafanya labda udogoni.
Udogoni, utotoni.
Umeelewa? Kwa hiyo ni ile ambayo ilikuwa inanikata, kitu ambacho kinanikata ni ile mtu anakuja anakuchukulia hata kama umeongea kitu point, lakini yeye hataki ku appreciate kwamba ulichokiongea ni point, eti kwa kuwa kaongea H.MOO. Si H.MOO huyu si fulani tunamjua huyu.
Ndio.
Umeelewa? Sijui zile unajua, lakini akitoka pembeni anakubali, ila yule dogo je kaongea point, lakini hataki kukupa heshima. Kwa hiyo ni kitu ambacho binafsi kina huwaga kinanikata, lakini kutokana tayari mimi nishapitia kwenye sanaa. Unajua sanaa ndio imenikuza, asikwambie mtu.
Ndio.
Sanaa imenipa ujasiri, sanaa imenikuza sana. Kwa hiyo naelewa vile vitu mimi huwaga navichukua kama changamoto na sijawahi kukata tamaa. Lakini nashukuru Mungu kwamba kuna wengi wanasupport na wanaunga mkono.
Na kuna yani kuna kauli yani, unajua situation ndio unasema unapitia situation nyingi na nyingi umezipitia kwa sababu toka huko long time kuna vitu vingi umepitia. Toka uanze kazi ya upresenter, yani kuna kitu ambacho yani nataka kile kitu ambacho kilichokukata sana ukasema huyu mchezo ananichukuliaje, mbona yani kitu gani ambacho kilitokea ni mpaka ukasema vipi huyu mwamba, huyu mwana vipi, au raia vipi, nakuaje? Yani ulifanya kitu gani ambacho mpaka mtu akapelekea aje akaongea kitu ambacho kimekukwaza wewe, lakini wewe unaona ni kawaida na ni moja ya kazi yako.
Juzi tu hapa, yani hiyo issue ilitokea juzi tu hapa kwamba nilikuwa na check game ya mpira. Nilikuwa na check game ya mpira kutokana na kipindi fulani nafanya cha michezo, kwa hiyo nikataka kuchukua habari kutokana na kuna mtu alifungwa.
Ndio.
Tena hii ligi ya nyumbani hapa ambayo inaendelea Nyumbani Cup. Kuna mtu alikuwa amefungwa, walifungwa Dabani walishinda. Unaelewa? Sasa sijajua alichukulia kwa sababu mimi labda kwa sababu mimi ni official, mimi ni mkazi wa Mgomba unajua.
Ndio.
Unajua? Na Mupi ilizaliwa kutokana kwa Mgomba. Mpaka sasa bado tuna zile, yani tuna ule urafiki au best ambao upo nao.
Ndio.
Yani mwingiliano wa watu, watu wa Mgomba ndio watu wa Mupi, watu wa Mupi ndio watu wa Mgomba.
Ndio.
Isipokuwa kimamlaka ndio tutakuwa kila mtu na vyake, lakini bado tunaendelea kuishi.
Tofauti.
Kwa hiyo akaja ile na nataka nimhoji mwandishi utakuwa wewe bwana. Mtangazaji utakuwa wewe bwana. Sijui ni na nini, unajua zile.
Kwa sababu wamefungwa yani.
Yaani kwa sababu umefungwa. Sasa mimi sijachukulia tu kwa sababu wamefungwa. Binafsi nikakaa nikamwangalia, afu akili yangu ikasense, kanichukuliaje huyu? Ila moja kwa moja mimi nikachukulia kwa sababu ananijua.
Yes.
Si umeelewa?
Ndio.
Kwa sababu ananifahamu. Kwa hiyo na ndio maana kaongea shit hizi. Lakini mwisho wa siku mimi nika relax nikamwambia basi brother, kama hujisikii kuongea nisamee mimi.
Samehe mimi.
Mimi nikatoka nikaenda kuongea na timu nyingine ya Durban, viongozi wa Durban kweli walinipa ushirikiano na mambo mengine akaenda. Baadaye sana akanipigia simu viongozi wenzake akaniomba radhi. Yeah. Mbona bwana Maskini Chumvi bwana tulikosea, yule kosea mimi hasira nini, nikamwambia mimi nishapoteza na nishasamezwa. Vitu ni vya kawaida.
Na limeshaisha hilo.
Hilo lishaisha kwa sababu mimi ni kioo cha jamii. Nikianza nikasirike, sio ni wanaume nitawakasirikia wangapi? Siku zote hata hivyo siwe Pulundu, lakini kuna watu watakwambia Pulundu Pulundu nini bwana?
Inawezekana. Yes.
Si umeelewa?
Ipo inatokea.
Kuna watu watakwambia lakini wanashindwa kuelewa kwamba wanatakiwa kuunge mkono ufike mbali, kwa sababu hata wao kitakuja kuwasaidia ipo siku.
Ndio.
Kwa sababu katika haya maisha mtu unaweza kuwa uone umuhimu wake, ila siku ya kumuhitaji ndipo utaona umuhimu wake.
Ndio. Na Maskini Chumvi juzi, mimi ni shahidi wa kilichokuwa kimetokea kwenye tamasha la Mwenge pale uwanja wa Ujamaa. Bwana, maana hiki kitu watu kibao wanataka kukisikia kutoka kwenye kauli yako. Nishakutana na raia kibao wakiwa wanaliongelea Maskini Chumvi kwenye Mwenge, amewaambia wasanii wasipande jukwaani wa nyumbani mpaka walipie shilingi 20,000, bila hivyo msanii hawezi kuperform, hawezi kuimba. Mimi nilivyosikia kwa mara ya kwanza nikasema kweli Maskini Chumvi anaweza akamwomba mtu 20,000 kwa sababu ya kupanda jukwaani kuimba, yani kuonesha kipaji chake, alafu tamasha ni la nyumbani. Mimi binafsi nikasema haiwezekani na nikapingana nao wale watu. Lakini nikasema hili swali lazima nimuulize mwenyewe, na watazamaji wa Pulundu TV wanataka kusikia bwana maneno kutoka kwako, au Uelezee situation ilivyokuwa. Je, kweli uliwaomba watu shilingi 20,000 ili mradi uweze kuandika kwenye karatasi la kwenda kupanda pale jukwaani wasanii wetu wadogo wa nyumbani, au issue imekaaje? Tupe kwanza.
Kwanza mimi nashukuru. Mimi nashukuru kwa swali zuri na nashukuru kwa kuniuliza hili swali ili mradi niweze kutoa ufafanuzi kwa yule mwenye kunielewa atanielewa. Lakini tu nitangulize kusema kwamba unajua ukubwa jalala, eh?
Ndio.
Ukubwa jalala, na unapokuwa jalala usiangalie aina ya uchafu gani unatupiwa. Kila aina ya uchafu utakaotupiwa wewe upokee, kwa sababu kama si ukubwa usingekuwa unasema.
Unatakiwa upokee. Ndio.
Lakini nikwambie kitu kingine kwamba hata katika kazi zako nikuhusie, inawezekana siku moja ukaja ukakumbuka maneno yangu kwamba ukiona kitu chochote unakifanya alafu wapingaji wanakuwa wengi, basi ujue unakwenda kufanikiwa, kwa maana kuna kitu unacho wengine hawana. Si umeelewa? Na inawezekana wametumia njia tofauti kuhakikisha kwamba wanakufelisha, ila kutokana na umahiri wako na ufanyaji wako wa hiko kitu unachokifanya, na Mungu bado hajawabless wao, basi hawajafanikiwa, wanaona bora wakuchafue.
Sahihi. Uko straight.
Lakini mimi niseme tu kwamba sina uwezo, sina haki, sina mamlaka ya kuweza kumchangisha mtu shilingi 20,000 ili akapande stejini. Isipokuwa situation ilivyo, kwanza vikao vya mara kwanza kabisa walikaa wasanii na afisa tarafa, maskini ya Mungu, mimi sikuwepo.
Afisa tarafa.
Wasanii kama kweli wasanii wa Ikwiriri wanajitambua, wa Rufiji wanajitambua, walitakiwa wapate mwongozo stahiki kutoka kwa afisa tarafa wakati wa vikao vya kwanza.
Ndio.
Na nakumbuka kuna msanii mmoja namuweza, nilimpigia simu, nikamwambia mmeenda kujadili nini? Tumeenda kujadili simu, nikamuuliza je, masuala mazima ya posho na mambo mengine wameweka sawa? Akanijibu wameweka sawa. Tena message ninazo mzee. Hata leo ukisema hapa ni store hizo message niwaonyeshe watazamaji. Nifiche tu jina la wewe msanii niwaonyeshe watazamaji nina uwezo. Na nikaa namwambia usikubali kwenda bila posho kwa sababu mwenge ni kitu ambacho kina bajeti.
Ndio. Kimeandaliwa.
Sio, umeelewa? Hiki si kitu cha kujitolea. Kama kujitolea tumejitolea kwenye nini? Kwenye kuchangia. Mwenge tunauchangia. Na moja ya kuuchangia ina maana inasema, yani itakuja bajeti kwamba hii hapa inaenda kukava hivi kukava hivi. Kwa hiyo nyinyi kupata kifuta jasho ni kama motisha, ni lazima.
Lazima. Ndio.
Nawaambia. Badala ya pale mimi sikuelewa kilichoendelea, mimi nikaendelea na habari zangu.
Ndio.
Kama unavyojua muda ukifika kila mtu atahitajika sehemu anapohitajika.
Kila mtu na section yake.
Yes, nikapigiwa simu na wakuu kwamba bwana una jukumu la kuhakikisha kwamba unashawishi watu, lakini pia unakuwa MC katika ile shughuli ya mwenge. Mimi nika bless. Na wakati na bless siulizagi na inakuwaje. Mimi ndivyo nilivyo.
Natakiwa tu bless ili jambo liweze kwenda kwanza.
Na hakuna kitu bora katika dunia hii, niwaambie na wasanii pia wanielewe, wanaotutazama. Nidhamu ni kitu kimoja, nguzo moja kubwa sana katika maisha.
Ndio.
Yaani ni mtaji wa kila kitu.
Ndio.
Nidhamu ni mtaji wa kila kitu. Kwa hiyo mimi nikakubali na nikaianza ile kazi, na kweli nilipofika siku ya mwisho, afisa habari wa wilaya akanipa go ahead ya kwamba andikisha wasanii wa ndani, lakini hakikisha waanze kuimba mpaka itakapofika saa 4 kamili ya usiku, huo ushamaliza wasanii wa ndani. Sio, umeelewa? Kutoka saa 10 mpaka saa 4 kamili usiku huo ushamaliza wasanii. Nikaanza ile jukumu chapchapu kuwapandisha baadhi ya wasanii, na kweli wasanii wakaandika majina, na mpaka majina ninayo.
Ndio. Sawa.
Yaani uzuri wake kumbukumbu ya majina mpaka leo ninayo. Hata kama ukisema nikuonyeshe na kuonyesha kumbukumbu majina ninayo.
Ndio.
Kwa maana nikaweka watu wakaandika wale majina, walifika pale nafikiri walifika Rufiji Dancer. Umeelewa? Ndio wa kwanza wa kwanza kufika, My Talent sijui wa kwanza wa kwanza kucheza na watu walicheza.
Ndio.
Ila wakati naendelea kuwapandisha wasanii, alikuja afisa utamaduni akanistopisha.
Mzee Kirungi hii.
Wa wilaya akanistopisha.
Ndio. Afisa tamaduni wilaya.
Yep, akanambia njoo kwanza. Nikamwambia DJ akaendelea na kupiga mziki, mimi nikaenda kuyajenga naye. Nifika pale akanambia nilishaongea na wasanii juu ya kujisajili huu mwezi tena wanaenda sijui wa 4 sijui wa 5. Na leo nimewapa ofa. Kama mtu ana shilingi 20,000 atoe shilingi 10,000, nitamsajili, hiyo nyingine nitaongezea mimi, lakini msanii bila kusajiliwa siruhusu kupanda stejini.
Kwa hiyo kauli ameitoa Kirungi.
Afisa utamaduni. Na yeye ndio alikaa katika ngazi.
Kwa hiyo wewe ulilichukua.
Na mimi sasa alivyoniambia vile sikutaka kwenda kusema katika mic.
Ndio.
Ila nilichokifanya nikawaita baadhi ya wasanii waliokuwa pale, nikamwambia wote mnaotaka kupanda msiingie kwanza kuleta ngoma. Ona nini na nani?
Afisa tamaduni.
Wakati huu majina walishaandika, maskini ya Mungu. Umeelewa? Nikamwambia ona nini na yule pale. Akaja kigezo chake kingine akasema msanii yoyote anataka kupanda awe katika nyimbo yake basi ana ujumbe alau hata kidogo kuzungumzia Mwenge 2026.
Ndio.
Hiko ni kitu ambacho hakuna msanii alikuwa ametunga hata nyimbo katika nyimbo yake, yaani hata tu ile full style ya kuzungumzia Mwenge haipo.
Amejiandaa. Kwa hiyo sasa alishatoka kwenye kutoa shilingi 20,000 akawaambia hata. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba hata kama mtu angekuwa hajajisajili lakini nyimbo yake ikiwa na maadhi ambayo inahusu Mwenge angekuwa na uwezo wa kupanda. Ndio.
Kwa hiyo akaenda wakawa wanaelekezana na wasanii, wanaambizana. Baadaye akaja akaniruhusu akanambia wapandishe wasanii wa kucheza ila usipandishe wasanii wa kuimba.
Ndio.
Unaelewa? Na mimi kweli nikafanya kama ambavyo yeye ameniambia, kwa sababu mwisho wa siku mtu ambaye nilikabidhiwa na mamlaka za wilaya ni afisa habari na afisa utamaduni. Au mimi ndio nilikuwa kama ni sehemu yangu ya nidhamu.
Yaani kama ndo mabosi zako kwa muda ule.
Yaani zangu mimi Unaelewa?
Ndio.
Ehe, nilipopigiwa tu simu na wakuu kutoka wilayani, kutoka kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, nikakabidhiwa hao watu. Hao ndio wanatakiwa ufanye nao kazi. Wewe unatakiwa upokee jambo kutoka kwa afisa utamaduni, kutoka kwa nani? Kwa afisa habari.
Afisa habari, ndio.
Sasa unavyofikiri hata kama ndo unakuwa wewe upinge wewe nani?
Hapa bwana, mimi nimekuelewa, umefafanua vizuri sana.
Umeelewa?
Ina maana
kingine kwa kumalizia, kujisajili ni haki
ya kila msanii, mwana sanaa yeyote.
Pia kujisajili, msanii akijisajili anajiweka katika sehemu nzuri ya kuifanya sanaa yake.
Ndio.
Lakini pia mamlaka za nchi za wizara kupitia Wizara ya Sanaa, Habari, Utamaduni, Sanaa, Utamaduni na Michezo zimeshaelekeza kwamba kila msanii anatakiwa ajisajili. Na sio tu msanii, mpaka MC. Unaniona mimi tayari kwa upande wa MC nimejisajili.
Ndio.
Umeelewa? Mimi tayari na usajili wa UMC. Umeelewa? Kuna siku watu walienda Kibiti walizuiliwa kufanya kazi Kibiti kwa sababu tu DJ hana usajili. Yaani kuna baadhi ya wilaya za wenzetu wanafuatilia hivyo vitu.
Ndio.
Kwa sisi wasanii wa Rufiji niombe wajaribu kufunua mawazo yao, wajaribu kukaa kisasa zaidi, wasielekeze sana kwenye lawama, waelekeze sana katika utekelezaji. Japokuwa kitendo kilichofanyika yani akikuwa katika utaratibu uliotukuka. Walitakiwa, japo yeye afisa utamaduni anasema alishawaambia muda mrefu, lakini pia alitakiwa kwenye kikao alichokaa na afisa tarafa awaambie wasanii watunge nyimbo zenye ujumbe wa Mwenge. Wasanii wangejipanga katika hilo. Wasanii kama wamebwagwa hivi kidogo, yani kama afisa kidogo alikuwa na mashaka kidogo katika hili, na lazima tuseme ukweli. Lakini kuhusiana na habari za kwa nini HMO, kwa nini nini, kwa nini nini, ni vile ambavyo hawawezi kumtupia mtu mwingine lawama isipokuwa kwa kuwa mimi ni ndugu yao, kwa kuwa mimi ni kaka yao, kwa kuwa mimi wananiweza, wameona mimi ndio dunia la mazoezi na mimi nimepokea kwamba hawa ni wadogo zangu, sawa.
na wewe umeyapokea, kama Ndio.
Kinachotakiwa hata kama nikisema niwakasirikie, haileti matunda. Mimi natakiwa niwajenge, niwatengeneze, ili mradi kesho watakuja kunikumbuka. Lakini niwaambie, hakuna kitu bora kama nidhamu na kujitambua.
Sawa sawa. Bwana mtazamaji wa Pulundu TV, kama kawa tumechukua muda wetu mwingi sana, takribani nusu saa, yani dakika 30 tulikuwa na Maskini Chumvi, tumepiga naye story nyingi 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 nyingi, kuanzia maisha yake ya sanaa alipoanzia mpaka nao kwenye swali la mwisho ambalo ilitokea sintofahamu juzi kwenye tamasha la Mwenge katika viwanja vya Ujamaa. Nadhani watazamaji wa Pulundu TV kiu yenu imefika mwisho, na maana kila kitu HMO Maskini Chumvi amemwambia. Kuna kipi cha mwisho cha kuambia watazamaji wa Pulundu TV?
Mimi cha kuambia ni kwamba kwanza waendelee kuisupport Pulundu TV, lakini pia tunaishukuru Pulundu TV kwa kuweza kutufikishia habari mbalimbali. Lakini niwaambie tu kwamba Warufiji na watazamaji wote tujaribu kupenda vya nyumbani.
Ndio.
Umeelewa? Tupende vya nyumbani na tujaribu kuwasapoti vijana wenzetu wanapojisubutu kufanya jambo fulani.
Ndio.
Tujaribu kuwasapoti. Lakini kikubwa zaidi mimi nawapenda, waendelee kunifuatilia. Of course na mimi pia nawapenda. Na hata wale ambao hawaonyeshi kunipenda, ndio dunia ilivyo, hawezi kupendwa na wote mzee.
Basi shout out sana.